Mambo vipi shabiki wangu eh? Mambo vipi, mambo vipi? Karibu katika segmenti yetu ya simu ya shabiki, na leo simu yetu imekwenda kulia kunako saluni ya Kesal Saluni. Hii saluni ya Kesal inapatikana maeneo ya Chalangwa. Hapo tumekutana na afisa kinyozi mwenyewe, hupenda kujiita hivyo, ni afisa kinyozi aitwaye Frank, ambaye yeye ni shabiki lialia wa timu ya Yanga. Yeye amekwenda kuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na timu yake kuelekea kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika na timu ya Yanga ambayo inakwenda kumenyana na Al Ahly ya Misri. Yeye kama shabiki ameweka ushabiki pembeni, amezungumzia mchezo jinsi utakavyokuwa. Mengi zaidi kutana na yeye ambapo amefanya mahojiano haya na bingwa mwenyewe Mwitika Marapa ambaye yeye ndiyo mwongozaji wa segment hii ya simu ya shabiki. Kuna mengi sana ya kujifunza kutokana na hii interview au haya mahojiano. Frenki amefunguka mengi sana. Yeye anakuambia atabaki kuwa shabiki wa Yanga. Na utani kati ya Simba na Yanga utabakia pale pale, lakini inapokuja mambo ya michuano ya kimataifa yeye anakuambia anasimamisha shilingi. Twende tukamsikilize ni yepi ambayo ameyazungumza.
Naam
Wewe kinywa vipi?
Safi.
Wapi sasa?
Saluni hapa.
Ehe, dogo mimi najua huwezi kunidanganya, we ni Yanga damu, si ndio?
Eh.
Sema ukweli wako mdogo wetu, tarehe 2 itakuwaje?
Nalia.
Eh.
Au hiyo na hiyo tunaenda kule kucheza kule.
Ah, tu hiyo tarehe 2 na Al Ahly ni vipi kutoka tukiwa tumetoka kwenye hizi 5 5G na Al Ahly inakuwaje tarehe 2?
Hiyo mechi kwanza itakuwa ni ngumu.
Kwa nini itakuwa ni ngumu? Kuna watu huko wanasema mechi ni rahisi sana.
Huo ni mpira wa miguu na Al Ahly kwanza jinsi unavyowaona tunaweza kusema mechi itakuwa ni kweli.
Sasa ndio hicho kitu ambacho mimi nilikuwa nazungumza kwamba nyie kwa nini mnasema game ni rahisi? Nikasema ngoja tu nimuulize Mfurukuto kwa sababu ninaoongea nao hawa sio wana Yanga wale ambapo kama wewe unajua huwezi kuongea uongo.
Tunaongelea hapa, tutaongelea tu ushabiki, lakini ukweli tu utabaki pale pale kwamba Al Ahly ni timu kubwa, tutakapoonana tutapambana, mechi itakuwa ni ngumu.
Eh, eh.
Ila tuseme ni kwamba tutashinda, itakuwa ni uongo. Hatuelewi matokeo jinsi yatakavyokuwa.
Sasa hawataki hilo, eti wanasema kwamba ushindi ni lazima, eti ushindi ni lazima.
Kwanza sisi
Kama mtu ambaye ametoa naye sare mara mbili kapigwa goli 5, nadhani yeye itakuwaje eti?
Ushindi sio lazima.
Eh?
Ushindi sio lazima pale. Mechi itakuwa ni ngumu. Tunaweza kushona hata kushona.
Mwenyewe ndo nawaambia hapa kwamba jamani, ndiyo sasa hivi Yanga mko vizuri na Al Ahly sio kwamba ni wabovu. Inawezekana mkashinda mkatoa sare au mkapigwa vile vile nyumbani hapa.
Leo tunasema nje ndani.
Wanakataa.
Yote tutegemee.
Eh? Hasa wenzako huko hawataki kabisa, yaani wamenitinga eh.
Wanaangalia kuona nafikiri mambo ya utani huku Simba na Yanga nafikiri sana wale jamaa.
Sasa hicho ndo wanachojisahaulisha hicho.
Au wanafikiri ligi tunaotishia tishia huku nini katibu ndio kwamba anapiga ngapi.
Hata sisi saizi si hatuwezi kusema chochote.
Hiyo huo ni ushabiki tu utakuwa unaongea tutashinda nini, lakini ukweli utabaki peupe kwamba mechi itakuwa ni ngumu na kushonwa kupo.
Unajua toka tumepigwa goli 5, kwa hiyo kila kitu tukiongea inaonekana tunaongelea ushabiki. Nikasema sasa nyie, ngoja mimi nimpigie shabiki wa ukweli, yupo shabiki wa ukweli namjua mimi, ataniambia ukweli.
Ukweli ndio huo, wao wanaelewa, usitembee na matokeo mfukoni.
Hamna noma mdogo wetu.
Naam, bila shaka umeweza kumsikia shabiki huyu lialia wa timu ya soka ya Yanga namna alivyotiririka madini ya kutosha kabisa baada ya simu yake kuita kutoka kwa mwamba mwenyewe Andrew Marapa, mzee wa segment ya simu ya shabiki. Umeweza kumsikiliza namna alivyoielezea timu yake kuelekea tarehe hiyo ambapo watapambana na timu ya Al Ahly ya Misri.
Yeye anakwambia ushabiki unabaki pale pale kati ya Simba na Yanga, ule utani wa jadi, lakini linapokuja swala la michuano ya kimataifa, hiyo ni habari nyingine. Yeye anakwambia anaisimamisha shilingi bwana, lolote ambalo litatokea na liwe. Mimi sina la ziada zaidi ya kukutakia jioni njema wewe shabiki mpenda michezo, nikwambie kwamba kaa tayari, yawezekana simu yako ikaita hiyo.